Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Shaabani kuna mambo mengi sana ya muhimu kuyafanya, na kuna dua nyingi sana na kuna swala nyingi sana ambazo mtu anatakiwa aziswali, lakini kwa wale wenye akili na wenye ibra na wale wenye kuelewa. Na wasomi wetu wametunga hivi vitabu kwa ajili ya kufundisha umma na wao wavisome, kwa sababu kuna mengi na kuna faida nyingi ambazo zinapatikana. Sasa leo nitakupa swala moja tu ambayo unatakiwa uiswali ndani ya mwezi mtukufu unaokuja wa Shaabani. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Na isikilize hii swala inasemaje. Asema fa amma salatul waridatu fi lailatin nisfi min Shaabani, ama swala inayotakiwa kuswaliwa katika nusu ya mwezi wa Shaabani, yani mwezi 15 pale, basi fahiya mi'atu rak'atin, mtu anatakiwa aswali rakaa 100 bi alfu marra, yani utalipwa thawabu 1000 mara 1000. Raka hizi 100 unatakiwa uziswali kuanzia mwezi mosi Shaabani mpaka mwezi 15. Kila raka anasema qul huwallahu ahad fi kulli rak'atin 10 marra, katika kila rakaa moja utasoma qul huwallahu ahad mara 10. Ndani ya rakaa 100 hizo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15, kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10. Asema yusamma hadhihi salatu salatul khairi, na swala hii imeitwa ni swala ya khairi. Kwa utanuia na waitu usalli rak'ataini salatul khairi lillahi ta'ala, Allahu akbar. Utasali rakaa 100, maanake kila siku unaweza kusali rakaa 10 au kila siku unaweza kusali rakaa 5, kila siku rakaa 6, ni uwezo wako. Lakini ili mradi tu kuanzia mwezi mosi Shaabani mpaka mwezi 15 uwe umeshazitimiza rakaa 100. Kwa hii imeitwa yusamma hadhi salati salatul khairi, na swala hii imeitwa ni salatul khairi. Watutafarriqu fihi albarakat, na swala hii inatenganisha, manake inavuta baraka. Anasema wakana salafi salih yusalluna, wakana salafi salih, na walikuwa watu wema waliopita, yusallunaha jama'atun, walikuwa wakisali jamaa swala hii, tena mujtamiina laha, wa hali ya kuwa wamekusanyika. Kwa watu wa zamani wema waliopita, swala hii walikuwa wakiswali jamaa tena wamekusanyika rakaa 100. Ina maana kwa siku unaweza ukazigawa, abana mimi naamua nisali rakaa 10, nisali rakaa 20 mpaka mwezi 15 iwe zimeshatimia rakaa 100. Wakana salafi salihu yusallunaha, na walikuwa watu wema waliopita wakiswali swala hii jamaatu, wakiswali kwa jamaa, tena mujtamiuna laha, hali ya kuwa wamekusanyika. Wafiha, na ndani ya swala hii fadlan kathiran, kuna fadhila kubwa sana na fadhila nyingi sana. Wa thawaban jazila, na kuna thawabu kede kede, thawabu nyingi sana. Lakini pia waruya, na imepokewa hadithi kutoka kwa Al-Hasan al-Basri annahu qala, hakika yake amesema, hadathani 30 min ashabi Rasulullah, wamenihadithia masahaba 30 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema anna, hakika man salla hadhihi salati fi hadhihi lailata, mtu atakayeswali swala hii kuanzia mwezi mosi mpaka usiku wa mwezi 15, basi nadhara Allahu ilaihi 70 nadhratan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtizama mtu huyo kwa macho 70. Rakaa 100 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15, unaswali rakaa mbili mbili, unatoa salamu. Kila rakaa moja unasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10 mpaka zitimie rakaa 100 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15. Mtume akasema mtu atakayeswali swala hii basi nadhara Allahu ilaihi 70 nadhratan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamtizama kwa macho 70. Asema waqadha likulli nadhratan 70 hajatan, na kila jicho moja ambalo Allah atakalokuangalia Allah anakutatulia shida zako 100.
Kwa sala hii moja. Angalia faida, asema adnaha almaghfira, shida ndogo ambayo Allah atakayokutatulia ni maghfira, ni kukusamehe madhambi yako. Hiyo ndio shida ndogo. Lakini shida kubwa je, itakuwaje? Kama ndogo ni kusamehewa madhambi yako, je, shida kubwa itakuwaje? Asema yustahabu an yusalli hadhihi salati aidan, na pia imesuniwa mtu aiswali swala hii vile vile, kwa sababu ni swala ambayo ina daraja kubwa na ina mambo makubwa na ina fadhila kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rakaa 100 hizi kuanzia mwezi mosi Shabani mpaka mwezi 15. Na waitu usalli rakaataini salatul khairi lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unaweza kusali nyumbani kwako wewe na mke wako na familia yako, au unaweza ukasali msikitini jamaa kama maimamu wanaswali siku hizi swala hizi, au unaweza ukaamua ukasali peke yako nyumbani kwako rakaa zote 100 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Na haya yote yanapatikana kwenye kitabu chetu hichi kinaitwa Al-Ghunya. Inshallah nenda kakitafuta hichi kitabu, mwandishi ni Abdul Qadir Jailani mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Kwa kumalizia kwamba kuna mengi sana yanayokuja mbele hapo, na tuyafanyie kazi haya tunayofundishwa inshallah khairi. Tusisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.